Huu ni msimu wa sikukuu na mwisho wa mwaka, Christmas, watu wengi wanapenda kusherehekea kurudi kule makwao.
Mm. Mhm.
Jamani, mimi naomba tulichagize hili. Hivi unajua Shani, hali sivyo kama ambavyo unafikiria.
Ndiyo.
Mimi ukiniambia nimerudi lini nyuma, kwanza hata msisimko sina.
Ha?
Yaani ili kwamba jinsi nilivyokuwa kuwa.
Ehe.
Umeelewa? Mimi nimezaliwa sawa Kisarawe.
Ndiyo. Kisarawe hii?
Picha linaanza. Mimi ni wa kutoka Ruvuma.
Ehe.
Kisarawe ya Pwani, picha linaanza.
Eh. Ehe.
Wakati mama yangu ana ujauzito anataka kwenda kujifungua, baba alimpeleka kwa shangazi.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nienda kuzaliwa nyumbani kwa shangazi yetu.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Haya, nimetoka kule Kisarawe, nimekulia hapa Dar es Salaam. Hakukuwa na utaratibu huo. Kwanza mimi anayekaa Ruvuma ni nani? Sijui. Kwa sababu upande wa mama wamelowea Iringa.
Eh.
Umeelewa? Na upande wa baba wamelowea Morogoro.
Eh.
Yaani Tanzania wote hii ni wakimbizi. Yaani tukiambiwa kila mtu arudi na kwenye mkoa wao.
Narudi kwao.
Sijui itakuwaje Dar es Salaam, naona itakuwa haina mtu. Wazaramo watakuwa wachache hapa kwao.
Mm.
Kwa hiyo yani ile sijui shauku kwamba nasisimka yani nataka nirudi nyumbani nini.
Familia yangu ipo huku.
Yaani haipo. Kwa unakuta mimi ndugu yangu Januari tu Disemba nipo hapa hapa tuna banana. Umeelewa? Labda nikijikusanya naenda zangu Iringa, sasa Iringa kwa kina Shani huko.
Tumelikangania jiji la Dar.
Nikijikusanya naenda zangu Morogoro, kwenda na kurudi.
Mm.
Morogoro mko kama mji pia na wenyewe wa matembezi, kwenda na kurudi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nyumbani sawa, nikizungumza sio kwamba najivunia. No, nasikitika vitu kati ya babangu na mamangu alivyobugi ni hivyo.
Mm.
Nimeona ile habari naishiaga hapo.
Du.
Sasa nikiwasikia wanaongea, jamani, napenda kutoka huku moyoni, natamani kutoka huku moyoni. Lakini ndio inabidi sasa nifanye jitihada za ziada kama ninavyotafuta pesa sasa, ili nijifunze na ile lugha ya asili.
Mm.
Na sikwambie mtu, lugha yako ya asili ni utambulisho wako. Anasema nini? Mkataa kwao hana tofauti na mtumwa.
Eh, kwa kweli.
Kwa hiyo mimi hapa niko kama mtumwa, shoga yangu, niko kama mkimbizi, sieleweki.
Ueleweki kwenu wapi?
Yaani kwa para kwa yani sieleweki,
Uende wapi? Wapi utafurahi? Unajua nyumbani ni ile sehemu ambayo unakutana na familia yako unakuwa excited.
ile asili.
Yaani ni oh, afadhali. Yaani hapa kuna baba, kuna mama, kuna kaka, kuna mdogo wangu, kuna bibi, kuna babu, babu yake na babu, na babu yake na babu yake na babu.
Wapi ukizingatia na wenyewe walishatangulia mbele za haki. Wapi nani wa kudumisha hiyo?
Lakini tukubaliane kwamba ukiachana na kwamba wametawanyika, wamefanyaje, wanatuogopesha sisi kurudi nyumbani kama nilivyokuambia Rita.
Kwa ajili ya hayo mataka. Wengine hataki kurudi kwao, wanakwambia kwetu ni wachawi, nikienda wataniroga siri.
Oh, nataka uje. Eti Disemba ngapi unakuja peke yako? Disemba ngapi hizi unakuja peke yako nyumbani? Disemba ya ngapi unakuja peke yako? Nije na nani jamani huku ndani nimekuja kutafuta hela mimi jamani.
Hujaja kutafuta mume.
Huyo mkwe akija si nitawaletea.
Umeona eh?
Eh?
Yeah.
Yeah.
Jamani ni mastori ya kufungua tu. Saa 3:16, karibu katika Pilika Pilika.
Ndiyo.
Ya, tumekumbuka nyumbani jamani ya Ben Pol hiyo, tumezungumza mengi. Karibu na wewe useme, unaweza ukazungumza kupitia 0683802966. Unatutumia hapo ujumbe mfupi wa maandishi.
Mm.
Karibu sana, tutafurahi kusikia kutoka kwenu. Kwenu unaenda au na wewe uendi kama Shani kwa sababu anataka upeleke nani mke au upeleke mume.
Dodoma. Hatujingo.
Shani haendi kwao kwa sababu anasema bado hajapata mume. Kwa hiyo hawezi kwenda kwao. Tuambie na wewe unaenda nyumbani, tutafurahi sana. Yeah, na unafahamu kwenye Pilika Pilika huwa tunazungumza pia kwa njia ya simu. Mastori ndio hayo, sisi tumeanzisha.
Yeah. Mm.
Yeah, it's a holiday, watu wana celebrate na nini. Sasa na sisi tunakumbusha bwana wewe kama una kwenu mwenzangu nenda kasalimie.
Nenda.
Wengine wanaenda kujenga makaburi, mie he. Nyumbani kujenga kaburi. Sawa, lakini kaenda nyumbani. Si kila mtu anaenda nyumbani kwa sababu zake. Wengine kwenda kutambulishana, labda alioa, anampeleka wapi?
Ndio.
Oh.
Seductive Records.
Unaendaje ukishafika kijijini? Yaani wanaona bonge la doni limeingia maba.
Tajiri. Umezisaka mwaka mzima.
Huna 500,000 kwenye mfuko, hujaenda nyumbani.
Mm.
Huna kamilioni kwenye mfuko, hujaenda nyumbani.
Sasa wewe unaenda na 10,000 wapi?
We, kuna mmoja nilicheka, alienda nyumbani tu kibisho, unajua, afa akataka arudi na gunia la mchele. We thubutu.
Wewe ulienda nyumbani umepeleka mikate. Hivi kwa nini kwanza tunapelekaga mikate kijijini? Yaani tunaona zawadi kubwa ni kupeleka mikate tu. Tunadiwaga pale Mbezi.
Na unajua sasa hivi msimu wa sikukuu watu wanataka avae, wanajua dada atakuja na kitisheti fulani nitapendeza, mama anataka kitenge, mama baba anataka koti la suti fulani, bibi anataka kikanga fulani hivi.
Yaani kijijini imekuwa mtihani.
Bado hujachukua huo mchele ugawe kwa bibi, babu, shangazi, mjomba, hapo ugawe utoe bukubuku zao za kupiga walao maji baridi siku hiyo. Sijui unanielewa.
Hivi mahitaji ya kijijini hasa ni yapi? Wanahitajigi sukari?
Yapo mengi. Lakini unajua kwa mazingira kule kuna vitu kule vipo bei kidogo kwa mazingira yao.
Sukari wanahitajigi nini? Hivi nani anatuambiaga tukiendaga?
Sukari.
Yaani ni kama vile tunavyokulaga chai chapati mbili kwa mamalishe. Supu chapati mbili kwa mamalishe. Na kijijini mimi naonaga wingi wananuaga mikate. Sasa kwani kijijini kuna uhaba wa mikate?
Aliambia mikate.
Hakunaga zawadi nyingine zaidi ya hiyo.
Hakuna. Mimi nadhani ni kwa sababu ya nature ya mazingira ya kule. Unajua kule kuna baadhi ya maeneo wao asubuhi wakiamka hawanywi chai kama wewe Rita. Yaani kwamba upashe chai unywe, sijui una chapati zako au una supu. Kule chai ni ugali na maharage ya jana ulobaki usiku.
Yo, sasa wewe Slay Queen Shani.
Kwa hiyo wakichukua ule ugali labda wapashe. Sisi mimi ya maisha nimeishi, unachukua ugali wa jana, unachukua mfuko laini ambao haujatoboka ule laini kabisa.
Ndio,
Unatia ugali wako mle, unaufunga ule mfuko, maji hapo yanakuwa yameshachemka ya moto, unadumbukiza ule ugali, unaugeuza, unautoa, unaweka kwenye sahani, ndio unakuwa wa moto.
Ndo microwave za kijijini hizo. Oh.
Unachukua yale maharage sasa ya jana, yale mazito mazito fulani. Tena maharage kijijini hayana dhiki kama huku, yale ni maharage kweli matamu, hayatiwi nazi, ila ni tena yale maharage yanachemshwa, akishaiva yanatiwa chumvi tu.
Hayana dhambi.
Kama tu Mungu akijalia ni kitunguu kinakatiwa kwenye bakuli, ukishapakua pale juu walau ukaleta harufu.
Imeisha hiyo.
Wewe na experience.
Oh.
Kwa hiyo ule ugali wa jana ule umepasha zako hapo, unatoa moshi, maharage yako hapo mama, unakula. Ukimaliza unachukua maji ya kwenye ndoo, unakunywa, unachukua jembe, unaenda wapi?
Imeisha. Kulima. Ndio maana kwa Shani anajaribu kuniconvince, lakini msikilizaji naomba wewe uniambie.
Shamba au unaenda kuchukua kuni.
Hivi nani aliwaambia zawadi kubwa ya kijijini ni kununua mikate pale Mbezi mwisho pale?
Dada akija tunabadilisha mazingira dada akija.
Stendi kuu ya mabasi. Yaani hamuonagi zawadi nyingine yoyote ila tu ni mikate ndo mpeleke kijijini. Mmeambiwa kijijini kuna uhaba wa mikate. Mimi tena nataka iende mpaka digital watusaidie. Watu waambie Watanzania, nani aliwaambia kijijini zawadi ni mikate tu?
Mikate.
Nani aliwatuma? Maana watu hawajiongezi.
Wakijitahidi mikate vile vikeki fulani vijua vile vya jelo jelo vinakuwa vingi vingi virefu.
Hii vile vya jelo jelo tu anavibeba vingi, na vijuisi juisi. Kwani hamna zawadi za maana za kupeleka kijijini?
Kwani wewe zawadi ya maana ya kwenda kijijini ni ipi ambayo unaijua wewe?
Mtu kamaliza, nenda na hela mzigo wa kutosha, nenda na nguo za sikukuu, nenda na viatu vya watoto.
Labda niambie hapo kwenye nguo, viatu, ukienda na hela kijijini, ukifika pale hela unaweza kuwa nayo for emergency kama vitu vyote umenunua. Lakini tu hujanunua chochote unaenda na hela. Ukifika pale inabidi utoe mizigo yako, utafute ka usafiri uende mji ukanunue vitu.
Shani, Shani, Shani.
Sikiliza nikwambie Rita,
Siku hizi mambo mwenzangu, maendeleo yamefika.
sio vijiji vyote utapata nguo. Kwa mfano pale si wanakuwa hawajanunua nguo za sikukuu, anategemea dada akija atatuletea.
Anatuletea yeye.
Wewe umebeba hela sasa hujabeba nguo.
Ndio nasema nunua nguo, nunua viatu, nunua, lakini utakuta yani wote abiria wote ni mikate.
Sawa, hapo sawa. Mkate. Sio wote bana.
Yani we mikate inatoka pale Mbezi mwisho, mimi sielewagi. Anyway, hebu tuambie.
Ukuta wewe ndio kiboko ya kupeleka mikate.
Mimi nishasema bibi yani ukiniambia kwetu wapi? Iruvuma anafanya kusikia.
Alafu wengine hiyo sio sababu. Sababu kwao hawajajenga, wanaogopa kwenda kulala kwenye maeneo ambayo hayaeleweki.
Hilo nalo neno. Hilo nalo neno. Kashazoea feri huku kiyoyozi.
Kazoea akiamka hapa analala 5 kwa 6, 6 kwa 6, kitanda kimeenda juu kile cha sofa, duveti lake, AC safi, mziki, screen kubwa, anaenda kwao, mvua ikinyesha anavujiwa, afu analala kwenye mkeka chini.
Nyie. Haya sasa. Haya sasa. Ehe.
Kule anaogopa mazingira, hujatengeneza kwenu mjini unakula bata.
Kwa hiyo sababu ni nyingi.
Hivi
Sababu ni nyingi, watu wanakula bata wajengi kwao, kwa hiyo likizo aende kwao aendefikie wapi?
tuambie kwa nini kwenu hamuendi? Tuambie ni ukweli. Uongo tu.
Oh, tuende kwenye line ya simu tuambie msikilizaji kwa nini hauendi kwenu. Leo ni tarehe ngapi? 19, bado umekoma hapa hapa na hauna hata mpango.
Nenda kwenu.
Nenda kwenu 0653 23 13 52. It's likizo mood au ni nini? Nyumbani mood au niite mood gani?
Yeah, man. Yes, holiday mood.
Niite holiday mood, home sweet home mood.
Yeah, man. Kwani wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Chualo. Ila bibi kwa kweli.
Chwalo pipi au maandazi?
Au chwalo mikate.
Chwalo mikate. Mimi kweli nashangaa, yaani kila mtu biza nakwambia mikate Disemba hii mikate inaenda hatari Mbezi. Hello.
Halo, halo, halo dada, halo dada.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Samson Solomoni kutoka Tanga au naitwa Sari Mkondo kutoka Tanga.
Tanga ni kwenu au umeenda tu kupiga pilika pilika zako?
Naam.
Tanga ni nyumbani au Tanga ni maisha tu yamekupeleka?
Mimi Tanga ni nyumbani na ni Tanga ndio nilipozaliwa na Tanga ndio nilipokuwa huku Tanga. Kwa hiyo naijua vizuri Tanga nzima.
Hivi ndugu zako wanakujaga kweli Tanga?
Mimi?
Ndugu zako wanakujaga Tanga? Maana wewe Tanga ndio nyumbani.
Punguza sauti ya radio kwanza, anajisikiliza.
Punguza sauti ya radio.
Haya poa. Ndugu zangu mimi wananijua na ndugu zangu pia asilimia nyingi wako mbali wanakuja kutembea, asilimia nyingi mimi naenda kutembea kwa wenzangu.
Mwezi wa 12 ukaenda kwao. Umeenda kwenu kwa mama na baba wewe.
Mwezi wa 12 hii bwana sina mpango wa kwenda ila nakaribisha wageni.
Tanga ndo kwao. Huyu Tanga kwao mwenzako.
Wazazi wake kuta hapo kijijini hapo Tanga mjini.
Eti. Haya, tunafurahia simu yako, asante sana.
Haya, asanteni mimi pia, asanteni sana.
Haya, poa poa. Yaani hapa wakazi wa Dar es Salaam tuongee.
Hata huko kwingine huko.
Labda kama asili yako huko, wewe umeenda labda maana mwingine kapangiwa kazi labda Sumbawanga huko. Lakini kumwambia narudi nyumbani, unajua narudi nyumbani, unajua nyumbani kwake anahesabu ni wapi? Ni Dar. Wewe Dar kwenu. We Dar kwenu.
Labda kazaliwa Dar.
Ndo hayo hayo yakina sio. Ukimwambia nyumbani akwambia Dar, Dar sio kwenu. Yaani tunataka ule mkoa, yani asili ile kabila lenu unaendaga, labda we ni Mnyiramba. Una miaka 20 huko Dar, hujarudi nyumbani.
Na kwa nini huendi? Na kwa nini?
Wewe sijui ni Msukuma, Mgogo, yani Dodoma tu hapo. Na SGR hiyo hapo Morogoro hiyo hapa na SGR, lakini mtu hathubutu.
Dakika ngapi tu?
Tatizo nini? Hivi kwa nini mwendi makwenu? Tumecharuka leo. Shani ongea nayo.
Alo. Halo. Jamani anatusikiliza.
Umenikumbusha Yusta.